Hello, habari ya wakati huu, ni ukaribishe tena katika channel yetu pendwa. Naitwa Tabibu Lois. Leo nitafundisha wanyama wanaoleta umasikini nyumbani kwako. Nikukumbushe kwamba tuna akaunti nyingine YouTube, ukisearch kule andika Tabibu Lois utaniona. Ukisoma katika kitabu cha Biblia kuna mstari mmoja unasema, ujapokuwa na imani ndogo kama punje ya haradali, utauambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini. Amini kuwa una nguvu kubwa ndani yako, una imani kubwa ndani yako ambayo ina uwezo wa kuhamisha milima. Milima ni matatizo ulionayo. Turudi kwenye mada. Sasa kuna aina ya mifugo ambao unawafuga nyumbani kwako. Ukiona mambo yako hayaeleweki, kila ukipata hela matatizo yanakuja, unapata hela unajikuta unapata mgonjwa, unapata msiba, unapata ajali. Chunguza wanyama wafuatao. Huenda unawafuga hapo nyumbani kwako na wanakuletea nuksi, wanakuletea mikosi bila wewe kufahamu. Mnyama wa kwanza anayeleta mikosi na nuksi nyumbani kwako ni panya. Na ndio maana wanafundisha sana wakati mwingine tutakase ardhi. Ardhi, udongo huu una nguvu ya kuzuia mkosi wowote. Panya, mpendwa mtazamaji, panya. Unapokuwa na chunguza nyumba ambazo zina panya wengi, mifugo hao panya wengi, chunguza aina ya maisha wanayoishi. Utakuta ni maisha magumu sana, maisha ya shida, kwa sababu panya amebeba energy, amebeba nguvu mbaya ya kukuletea umaskini, ya kukuletea mikosi. Yaani hata ukipata hela, ile hela lazima itatokea sababu itatoka. Tena sababu inakuwa ni mbaya. Wanyama wengine ambao ni wanaleta umaskini nyumbani kwako ni kunguni. Kunguni, mpendwa mtazamaji, kunguni wamebeba energy mbaya sana. Na ndio maana mara nyingi mtu anapofiwa au kupata msiba, unaweza ukajikuta na kunguni wengi sana nyumbani kwako. Au ukiona kunguni wanakuwa wengi sana nyumbani kwako, huenda kuna tukio baya linakuja ambayo itakusababishia hasara kubwa. Kwa hiyo kuwadhibiti, kwanza nirudi kwenye kudhibiti panya. Kudhibiti panya, hakikisha usiache mabaki yote ya chakula. Mabaki ya chakula, safisha nyumba yako, weka mitego ya panya. Mtego mzuri wa panya ni ule wenye gundi. Ukiwatega wakakosa chakula ndani ya siku 7 watatoka, hata kama walikuwa wamejificha kwenye mashimo. Wakishatoka, weka mtego maeneo wanayopenda kupita, wale panya wote watanaswa na utawaua vizuri. Kunguni, pulizia dawa za kuua wadudu mashambani. Kunguni wanabeba energy mbaya sana ambayo inaleta umaskini. Halafu inafuatia viroboto, inafuatia mende. Hawa wanakuwa na energy ambayo sio nzuri, ni energy mbaya. Dawa yao kubwa ni kuwanyima chakula na kuwaua basi. Lakini pia vitu vingine vinavyoleta energy mbaya nyumbani kwako ni njiwa. Labda njiwa aje mwenyewe, lakini sio wale njiwa wa kufuga kabisa umewatengenezea na banda. Mara nyingi ukifuga banda la njiwa, wale mavi yao wakiwa wanakunya pale mazingira nyumbani kwako yamebeba energy mbaya. Njiwa. Wanyama wengine, vitu vingine vinavyoleta energy mbaya, zinaleta umaskini, nuksi, unaona mambo yako hayafanikiwi, ni nguo zilizochakaa. Hebu jifunze, ukishaona umevaa nguo sana umeichoka mwaka mmoja miwili, wape watu ambao wanahitaji nguo, wape maskini. Pelekea watu maskini, toa katika vituo ambavyo vinahitaji watu wanahitaji vitu vilivyo. Na mbaya zaidi, ukitaka umaskini wa kutosha, vaa nguo yenye kiraka. Yaani unakuta nguo imechanika halafu unarudishia tena pale juu yake. Ni bora kuishona lakini sio kuweka kiraka. Ukishaweka kiraka umevuta energy mbaya nyumbani kwako. Asali ni nzuri sana, lakini mzinga wa nyuki unaleta energy nyumbani kwako. Unapofuga mzinga wa nyuki ni sana umefuga kifo nyumbani kwako. Fuga nyuki lakini weka mashambani, weka mbali na watu. Kwa sababu mtoto anaweza akakosea akapiga jiwe pale kwenye mzinga wa nyuki na wale nyuki wakamuua yule mtoto. Asali ni nzuri, asali na baraka, asali inafungua baraka, lakini ule mzinga unaofuga nyuki ule ni energy mbaya. Kama unataka kufuga nyuki, weka mbali na nyumbani. Naongelea mazingira ya nyumbani kwako. Kitu kingine kinacholeta umaskini nyumbani kwako ni shimo la takataka mbele ya nyumba. Unakuta mtu anaingia tu nyumbani, yuko getini tayari anakutana na shimo la takataka, viatu vilivyooza. Watu wanavaa maviatu pale wanaleta kwako.
Shimo la uchafu limebeba energy mbaya sana. Ondoa nyumbani kwako, linavuta umaskini, linavuta mikosi. Labda kama una mifuko, huwa naona kuna mifuko fulani inauzwa mieusi, funga, lakini uchafu usionekane. Kama unaweka uchafu mbele ya nyumba, hakikisha unafunga. Halafu kitu kingine kinacholeta energy mbaya katika maisha yako ni mazingira ya hospitali, mazingira ya makaburini, mazingira ya mochwari. Huko tunapeleka wapendwa wetu, tunaenda kupumzisha wapendwa wetu nani makaburini, tunaenda kupumzisha wapendwa wetu mochwari, lakini kule ni sehemu ambazo watu wanalia, watu wana huzuni, watu wanasononi. Sasa ili usipate ile energy mbaya, usipokee, basi jitahidi kuoga maji ya chumvi ya mawe kabla hujaenda yale mazingira. Halafu chukua vitunguu saumu punje 7 na chumvi ya mawe punje 7, weka kwenye mfuko wako, iwe mkoba iwe mfuko wa suruali, ile energy mbaya haitakusogelea, hautazibeba zile energy mbaya za kule. Mazingira yote ambayo watu wanalia, watu wana huzuni, watu wanateseka, yamebeba energy mbaya kwa sababu kuna machozi ya watu yalimwagika pale. Mtu yote akilia machozi akakulilia wewe, hata kama umemkosea mtu akalia machozi, yale machozi ni lazima Mungu atalipiza kisasi. Machozi ya mtu hayaendi bure. Na mwisho kabisa, miti mikavu. Miti mikavu. Umefuga mti nyumbani, umepanda maua nyumbani, hauyamwagilii maji, ile miti inakulaani. Ni bora ukate ile miti, iondoe kabisa, choma moto iondoke mazingira ya nyumbani kwako, au yale maua yakate yaondoke, au yamwagilie maji yachipuke. Kumbuka miti pia inaleta baraka. Maua, rangi za kijani za miti na maua zinaleta baraka. Lakini ukiziachilia zikateseka, zikaumia, zikanyauka, zinaleta energy mbaya, zinaleta umaskini nyumbani kwako. Na sehemu zingine zenye energy mbaya kabisa, mikosi, balaa, nuksi, ni kumbi za starehe. Sikatai kwenda kwenye kumbi za starehe, mimi mwenyewe napenda mziki, sikatai, lakini maeneo yote ambayo watu wanakunywa sana pombe ni maeneo ambayo watu wote wabaya wanaingia pale, wachawi, malaya, wezi, wazinzi, majambazi, watu wote wenye energy mbaya. Sasa nimekufundisha ili usichote ile energy na mikosi iliyoko pale, unatakiwa uogee maji ya chumvi ya mawe, lakini beba vitunguu saumu punje 3 mpaka 7 na chumvi ya mawe punje 3 mpaka 7, weka kwenye mkoba wako au kwenye mfuko wako wa suruali, zile energy mbaya hazitakukuta. Niliwahi kushuhudia kijana mmoja, walikuwa disco wanacheza, wakapigana, mwenzake akavunja chupa, alikuwa anataka kumchoma yule alikuwa anapigana naye, huyu akaenda kuzuia. Kitendo cha kuzuia ile chupa ikamchoma jichoni, tayari alipoteza jicho pale pale. Maana yake ni kwamba yule aliyepoteza jicho alikuwa amebeba energy mbaya za wale watu walikuwa wanapigana. Kwa hiyo unapoenda hauwezi kukwepa hayo mazingira, huwezi kukwepa kwenye sehemu za mkusanyiko mkubwa wa watu, huwezi kukwepa kwenda makaburini, huwezi kukwepa kwenda mochwari, hospitali, lakini jifunze kubeba vitunguu saumu na chumvi ya mawe, na hata ukitoka mazingira hayo nenda uoge dawa za kusafisha mwili wako, kuondoa mikosi, kwa sababu huwezi kujua umeshikana na nani mikono, huyu ana energy nzuri, huyu ana energy mbaya. Naitwa Tabibu Lois, naamini katika sheria ya nguvu za ulimwengu, yani universe. Ninatibu magonjwa sugu mbalimbali. Ninatibu vidonda vya tumbo kwa muda wa wiki 2. Unapona, utakula kila chakula. Dalili zake, ukila baadhi ya vyakula tumbo linauma kama linawaka moto kwenye chemba moyo. Tunazo dawa kwa ajili ya uvimbe wa kizazi, fibroids, dawa yenye uwezo wa kuondoa uvimbe wa sentimita 7. Tunazo dawa kwa ajili ya kushusha pressure, kushusha sukari, hata kama ingekuwa ni juu kiasi gani. Na dawa hizi tunatuma kokote duniani. Dawa ya pressure na sukari tunaishusha ndani ya mwezi mmoja. Tunazo dawa kwa ajili ya moyo mpana uliopanuka kwa sababu ya pressure, utatumia dozi yetu kwa muda wa miezi 2. Mtu aliyepigwa stroke kwa sababu ya pressure, utatumia dozi yetu kwa muda wa miezi 2, au kama unamfahamu mtu mwenye hayo matatizo. Na tunatuma popote duniani. Tunazo dawa kwa ajili ya magonjwa ya macho, macho kushindwa kuona mbali au karibu, vinyama vinavyoota hapa kwenye jicho leupe kuelekea jicho jeusi, dozi ya mwezi mmoja. Macho kushindwa kuona mbali au karibu, kama unavaa miwani ni dozi ya miezi 3, kama hauvai miwani ni dozi ya mwezi mmoja. Allergy ya macho, macho yanayowasha sana, dozi ya siku 10, hautawashwa tena macho. Tunazo dawa kwa ajili ya mafua sugu, kikohozi sugu. Mafua ni dozi ya wiki 1, kikohozi sugu ni dozi ya wiki 2, asma, pumu, pneumonia dozi ya wiki 3, unapona kabisa. Tunazo dawa kwa ajili ya mifupa, tunazo dawa kwa ajili ya magonjwa sugu mbalimbali. Huwa sipendi kwenda zaidi ya dakika 10. Unaweza ukanipata kwa nambari ya simu ya 0622 074 085. Kwa hiyo uliyeko nje ya nchi ya Tanzania, anzia na kodi namba ya nchi kujumlisha 255 622 074 085. Naitwa Tabibu Lois, naamini katika sheria ya nguvu za asili, lakini pia naamini katika sheria ya nguvu za ulimwengu, yani universe. Kwa watu wa TikTok, nina akaunti nyingine ya YouTube inaitwa Tabibu Lois, lakini pia muda si mrefu tutafungua channel nyingine kwa ajili ya kuondoa stress, msongo wa mawazo. Kutakuwa na vitu vingi sana vya kuburudisha. Asante kwa kunitazama. Bye.